Sababu ya mateso yetu. Narudilia tena, nasema sababu ya mateso yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutamani sana hii mafundisho uisikie vizuri, itakusaidia na utabarikiwa na vitu vingi sana utavielewa, chanzo ama kiini cha mateso yako. Tunaona kuteseka, kuna wengine wanaikamata kawaida na kuna wengine waikamata kawaida. Mateso haikuumbwa na Mungu, lakini mateso kuna nafasi ambapo ilitoka. Mwanzilishi wa mateso hapa duniani ni Shetani, ndio mwanzilishi wa mateso. Tukisema mateso tunamaanisha pia kuna raha. Kama kuku mateso pia kuna raha, na haiko kila mtu mwenye utaona mwa hii dunia ndio anaishi maisha ya mateso. Kuna wale ambao wanaishi maisha mazuri, kukula kwao hawakaki tena wanafikiria, kuvala hawakaki pia nawafikiria, kila kitu kwao kishakuwa ni urahisi. Kuna mtu haiko ni mgonjwa, haiko ni maskini, haiko ni mchawi, fedha nazo, manyumba nazo, magari yanazo. Na nilipokaa nikajifikiria sana, niko nawaza kwa nini wengine wafaulu, ambayo nitakusaidia leo ikusaidie na wewe pia ujue namna ya kutoka katika mazaa maskini na inazaa tajiri. Mimi sifikirie kama tumbo ambayo inazaa tajiri inaweza zaa tena maskini. Tumbo ambayo mkitoka mtoto ambaye ni wa baraka na baraka inaendelea. Maandiko yangu inasema aseme baraka za Mungu zinaendelea mpaka kizazi cha nne. Yaani hata wewe ukifariki wajukuu wanabaki na barikiwa, wajukuu wakifariki wajukuu pia nao wanaanza ishi ambavyo vimetokea. Huyu mwanamke alikuwa anaumwa panda duza akiteseka, na Biblia inasema aliuzisha kila kitu ili apate uponyaji, lakini hakuipata. Na walikuwa wanamtapeli, yani walikuwa wanamkorofisha, ataingia manyumba ya waganga, wanakula mali yake, lakini hatapata uponyaji. Me huyu mwanamke akukuwa na yua source ama akuyua hii matatizo imetokea wapi. Siku zote nasema ya kwamba ukijua kama hii njia ambayo uko naitembelea ni njia mbaya, ama hii njia ndo inatuma maisha yangu inaendelea kuwa mabaya, uko tayari kuibadilisha ile njia na kutembea njia nyingine. Magumu ni kwamba unateseka, lakini auyue nani iko alabaze ama nani ndio iko chanzo ya magumu yako, ama ni kitu gani ndio kiko chanzo ya mateso yako. Kama hii kitu ndio chanzo ya mateso yangu, uko tayari kuibadilisha na maisha yako inaanza kuwa vizuri zaidi. Haleluya. Watu wengine wanasema walio ndani ya Yesu wana raha, sikatai, lakini ukiwa ndani ya Yesu Mungu yuko mwaminifu. Kanisa, haleluya. Mungu Iko mwaminifu, ukimuomba anakupatia, na asifikirie vile vitu ambavyo watu wanasema kwamba tukienda kwa Yesu tunaweza fanya miaka na miaka. Kama unajilinda kwa utakaso, unamwomba Mungu kwa haki na kweli, ni mwaminifu sana, ni mwaminifu sana. Zambi za ukahaba inaleta ukimwi, zambi za ukahaba inaleta magonjwa mwili, zambi za ukahaba zinaharibu uzazi katika mili za watu. Ukiwa unafaa zambi za ukahaba na huko binti unatumia vidonge, unajichoma mashindano, siku utaolewa utasumbuka kupata mtoto. Uko baba unafaa zambi za ukahaba ama uko kijana, siku utaoa utaregrete sana. Zambi za ukahaba inatuma leo watoto wako wanaanza ishi maisha mabaya. Zambi za ukahaba inamaliza pesa nyumbani, pesa inaisha. Najikuta pesa nyonge investir amo naipatia wanawake wa nje, ipata $500 kisha unaidivise par 3, mwanamke anabeba ngambo mbili wa nje, wa nyuma anakamata moja. $500 unapatia mke wako $100 ama $50. Zambi za ukahaba inazeekesha mtu haraka sana. Na ukiangalia binti wako leo ameshakuwa na sura ya kukomaa, na wewe mamake mzazi ndio na sura ya utoto. Najiuliza, huyu dada yeye ndio amenizaa wala mimi ndio nimemzaa? Zambi za ukahaba ina deforme mtu, inamfanza mtu tae yenye haiko yake inamgeuka inakuwa yake. Zambi za ukahaba. Zambi za ukahaba ina permettre mtu aanze zaa watoto wa mapooza. Tajikuta unaanza zaa watoto ambao hawaelewekeki kiakili, hawana. Mtoto yuko tu unasema huyu ni mtoto ni nani? Zambi za ukahaba. Na hakuna magonjwa makubwa kama vile upate sida. Na abaisemaki ukilio, banasemaka tu alikufa na sumu, alikuwa na kikozi. Hautasikia wanasema oh, alikufa na sida, kwa maana ni magonjwa ya aibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kenye kinakimbiza Mungu haraka kama zambi za ukahaba. Inaharibu onction, inaharibu upako ya mtu. Na sasa uko naifaa, ukimaliza unajikamata tu uko sawa, uko tu sawa, me alalonge ama uko mbele utasema nini ambao linikutaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni njia moja inaharibu maisha yetu, ni zambi. Pia kuna zambi nyingine inaharibu maisha yetu, zambi za ulevi. Zambi za ulevi inaharibu maisha sana. Mtu wote mwenye anakunywa kama pombe za makali, sauti yake inabadilikaka, milomo inaanza lungula, mafafa inaharibika, kifua inaharibika. Pombe za makali zinaozesha mabutumbutumbo ya mtu. Na acha nikuambie ya kwamba pombe hizo zenye unatumia kama vile dawa za kulevya unavyovitumia vinazeekesha mtu kwa haraka. Jeune garçon, jeune fille, ukimwangalia kama tu ni mlevi utafikiria kama ameshakuwa na miaka mingi, kumi naangaliki mtoto mdogo. Zambi hizo za ulevi Zinaambata hata watoto tunaowazaa. Yesu abarikiwe sana. Ndio maana acha ile mambo, epuka ile mambo sana, itakusaidia, itakusaidia sana. Na watu wengi wanapenda wabarikiwe pesa, waishi pesa, wawe kama matajiri wengine. Me wewe ukipata $100, $50 ama ka $200, siku uliipata mara moja unakontakte wanawake sita saba, na uko na envie maisha yako ikuwe kama sijue tajiri fulani wa nchi. Lakini tajiri yeye akibarikiwa akiwa na pesa, hawezi ona tajiri mu mambo ya ovyo ovyo. Haleluya, haleluya. Unaanza sinzia. Haleluya. Hii ina permettre mtu aishi maisha ya mateso. No. Leo maisha sasa. Amena. Leo unateseka, unatafuta mtoto ama ujauzito, kuna mimba ulitoshaka. Leo unaanza lipa sasa, unaanza lipa pole pole, unaanza lipa. Leo kunateseka, kuna sumu lipanaka, mtu akafariki. Wewe ulifikiri jamaa inasahau, lakini Mungu akusahau. Leo kunateseka, kuko pesa za watu libaka, inaanza funga sasa njia zako zingine za pesa. Kitu ingine inaleta mateso yetu ni ile unaleta marafiki wengi sana parcours yako ya maisha, pia inaleta mateso yetu. Hii dunia haina tatizo na hii dunia haina problem. Problème yenye iko ndani ya dunia ni wanadamu wanaoishi ndani. Ona wazungu wengi sana kwa sasa wanaanza kuambia ni heri aishi na mnyama kuliko kuishi na mwanadamu. Kuna mtu mmoja nimekuwa namwombea, anaishi Londres. Nikamwambia hivi, niko na haja niombee watoto wako, wako wapi? Akasema mimi niliwahi kuzaa watoto watatu tu, na wa mwisho yuko na 22, donc 22 ans, na iko kwake. Aisha au aseme hapana, kila mtu nilimpatia lupango yake na nyumba yake, na mimi nimebaki hapa na baba yao tu. Wanakujaka hapa kunitembelea na wanatumika makazi zao. Nikamwambia kwa nini watoto wa vile mwanzo wapatie manyumba zao? Sasa tunapenda tuishi maisha marefu. Nikajiswali, manake watoto wanaanza permettre watu waishi maisha mafupi? Akanambia ndio. Ukiwa na watoto saba na una kazi, kisha wale watoto saba wanakuletea umoya iko na bata kumkono, eti anaiba bata, mwingine batatu wanamfukuza kwa masomo, mwingine anakia anaanguka anguka analewa. Sasa mimi mzazi ndafai, sindaanza waza mabaya na roho itaniluma na magonjwa gani itaniingia, si tension wala diabete inakuya, na hakuna kitu kenye kinapunguza miaka kama vile uwe na mastress za kila siku. Mtu wote wa mastress ya kila siku miaka inapungukaka. Mwanaume wote tu wa hasira hasira, apres quelques miaka kule, na nguvu za kiume zinaisha na akili yake inapunguka. Akasema nyinyi wa Afrika mnakufaka haraka, batoto 10 mshambre mbili na salon, bisanye kudéranger, himbu ikudéranger, mwenye nyumba kudéranger, na hao watoto asubuhi, papa leta makuta makaye, leta makuta ya bike. Asa hautaishi miaka mingi, hata unaenda mkazi, salaire yako ni ya $50, dépense ya siku tatu inafika ya $300.
Sasa utaanza waza sana, na kuna wengine wanaanguka hata barabara, na kila unaona maaksida mingi inatokea mbarabara, haiko wachawi, haiko mitego, lakini ni mtu mwenye natembeza, ni stress ziko mingi. Nilikuwa shoferi wa kupeleka watu Bujumbura, ilikuwa fa ikifika 11 siapata hata kursi ya kwanza, naanza waza parce que natumika taux du jour, ndakula ye, talipa gari yaye, mwenye gari yake ndampa nini? Stress inaanza. Akaniambia kwamba huku kwetu bwizi iko, lakini kuisikia iko rare sana. Kwa nini? Kwa sababu huku kwetu kila mtu anajiokipe na maisha yake na kila mtu ni lazima atumike. Paske ukiwa na salere ya mingi, mimi nakwambia stress zingine hautakuwa nazo. Nikamwambia omwemwe omwemwe, nikwambia kwamba ukitaka mwa hii dunia n'importe qui asiwe rafiki yako. Mbele mtu awe rafiki yako, usimzogeze siku moja siku mbili, fanya na mtu mwaka moja, me ayakuwa rafiki uko na msoma kwa mbali, itakusaidia sana. Shida na vita unavyo, ukiongezeka tu mkanisa umoya, vita vyako wewe vinakuwa vya kwangu mimi. Maadui yako wote wanaokupiganisha vita katika ulimwengu wa roho, wanapokushindwa wanatafuta ni nani ambaye anakuombeaka, ni nani ambaye iko alabas ya kukuvichamisha katika ulimwengu wa roho, na wakikukosa wanakuya kwangu mimi, na watakaponikosa mimi watamfuata Mungu aliyeniita. Ndio maana maisha yako na ya mwenzako haiko sawa, na kila mtu iko na vita vyake, na vita vya mwenzako akikwambia peut-être wewe hautaweza kuvikamata kwenye maisha yako. Wewe uko pale juu ulilala njala, unaona ni vita ya kabambi. Uko pale juu mwanaume wako hana kazi, unaona ni vita ya kabambi. Mekuko mwenye iko pale iko na kila kitu, me magonjwa inamtesa, miguu inawakaka moto, alalaki, akilala analala yeye wote iko msima, anajimwangia mai. Kuko mwenye iko pale, kifika jioni vitu inaanza mtembea mwili mzima. Ndio maana vita ambavyo uko navipitia, kwa naambia kwanza Mungu asante. Kuko watu ambao wana vita na ni vilema, wanashindwa kutembea. Me wewe una vita, me una kinywa unaongea, una mikono unafanya kazi, una miguu, una macho ya kuona. Kuna vipofu ambao wako natamani wawe na ile shida yako, me wakuwe tu sawa kimwili. Haleluya. Acha nikwambie bandugu, kuweza mwa hii dunia, kuweza mwa hii dunia, epuka kuleta n'importe qui, kila mtu kwenye maisha yako. Itakusaidia sana, itakusaidia sana. Pastor mmoja akaniambia, "Prophet, napenda na mie niendelee kihuduma sawa wewe." Nikamwambia mimi siendelea bado. Asa hapana, ushakuwa mbali. Nini ndio nguvu yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Biblia inasema tunayaweza yote kupitia tutie nguvu. Hizo si nimwambia tusiri moja, epuka kila mtu, jiaminie. Kama ujiaminie, hakuna mtakuaminia. Kama ufanzi vyenye unapenda ufanzi, hakuna atakaye kufanzia. Ukitaka ufae kitu maisha, fanza cho. Kama iko mko intérêt ya Mungu, kama mko intérêt pia ya mzuri sana ya société. Huyu mwanamke Biblia inasema ya kwamba aliteseka sana. Sasa huyu Mwanamke pourquoi mateso yake yaishi? Mnielewe vizuri. Nikiagundua ya kwamba huyu mama naye alikuwa naye njia ya kuita kila mtu amsaidie. Biblia inasema alikuwa anaenda mumilango ya wafumu sana kutafuta uponyaji, lakini wakamtapeli. Or hauwezi yua mlango wa wafumu kama hakuna mwenye alikuonesha. Eske tunaelewana vizuri? Hawezi jua uko na magonjwa, uko na vitu fulani, utaenda ulize, bwana, mimi nagonjwa, nina haja nipate uponyaji. Ule mwenye ulimwambia unamkogota karibu yako, anakupeleka pabaya, anakupeleka pabaya. Bwana, niko na shida, anakupeleka pabaya. Ndio ilikuwa kazi ya huyu mwanamke. Biblia inasema kila kitu kia nyumba yake aliuzisha. Kukutu watu ukiwakogota karibu yako, naambia mimi nachelewa na kuzaa, nachelewa na kuolewa, anakwambia kuya huku pale mbele kuko mama umoya iko na bakambo yake kibaita na kila kitu kinakuwa sawa. Na wewe unaenda kule bakambo mizimu, anaita mizimu benye bishakufa, vinaanza kudanganya, vinakudanganya. Sasa ukianza ongea na mufu, maana yake na huko mufu tu. Ndio ilikuwa kazi ya huyu mwanamke. Pendant 12 ans anateseka, mais alikuwa naenda mu milango milango. Acha nikwambie, ile kitu ya kusikia sikia watu wako wanakwambia na unaenda, inaletaka échec maisha ya mtu. Hata kama wanakwambia walikusema, walikutangaza mambo maivi, unaposikia kisha unaenda kwa ule mtu alikuongea ile habari, unaanza pigana naye, unajishushia heshima yako. Oh, baliniambia ulikuwa na dada fulani, mimi naenda tu. Wewe ule na miguu yote yenye kusamuka mpaka ule dada. Leo utaniambia wazi wazi kama ni ngumi niko tayari. Mama, acha ile mambo. Acha ile mambo. Inashushiaka mtu heshima. Hata mtu anakutukana namna gani, kaa kimya. Hata wanakuita malaya, kaa kimya. Hata wanakuita mlozi, kaa kimya. Hata wanakupanga majina yote ile mabaya, kaa kimya. Hata kama unamjua ambaye anakuongelea, usimjibie kitu, lakini résultat ya silence inakuwaka tu. Najibia ka vizuri sana. Nimeona mtu mmoja, mama mmoja anatoka mwake, wanamletea habari, akawaka, kisha kavaa pantalo ya bwanake. Leo ndamuonesha ule dada, anaenda leo ndamuonesha. Kumbe ule dada ashajipositionner kwa nyuma mlango, ashakamata mpanga. Dada anaingia mpaka mnyumba, sitagonga na kia wa mtu hapa, anakia wa mtu inaikuta mikono na miguu chini. Leo ndaua mtu, akafika kumeza, anapiga puu. Mwenzake tu alifanya mpanga tu hivi, shwa shwa, kuya sasa mimi watu wani. Alitoka mbio mnyumba. Dada kaenda namkimbiza na mpanga, ayapiga magoti. Na mwingine nimeona anaenda tu sema leo mpaka nimsuntule kwenda hivi. Bamama wawili wa Bujumbura ni bagangi asikuya. Bamele biko na ngumi. Ngumi moja dada meno mbili kaanguka chini. Unaitoa meno yangu, unaitoa meno. Ushapata. Ona, ukitaka ujiheshimishe mwa hii dunia, ukitaka uepuke maproblème mwa hii dunia, hata unasemwa, hata wanakuchamba, hata wanakutangaza kwenye mitandao, funga masikio, ona, funga kinywa chako, usiwajibu. Hakuna siku rais ashakajibia kwenye mitandao wanamtukana. Hakuna siku mtu wa maana ambao hawana maana. Wanaokusema wanakosa vya kuongea. Wewe ambaye uko na vya kuongea vya maana, kaa kimya. Mungu anapenda sana wale watu. Hata Waislamu wanamtukana Yesu, na Yesu uko kimya mbinguni. Waislamu wanamtukana Yesu mpaka leo, na Yesu uko kimya mbinguni. Acha nikwambie, mwa hii dunia mko watu ambao wako chargés, wakitaka wakudéstabiliser maisha yako, ukose équilibre, wanaweza kukutungia maneno ambayo hata na we peke mwenye ile maneno biko naitunga, au yabisikiaka na yabifanzaka. Usikuwe tayari kusikia ama kuconclure Baya ya mwingine wanapoiongea, usikuwe tayari. Kuko mwa hii dunia kuko watu ambao wanahusika na kazi yao ni kusema bongo. Na usikuwe tayari kukubali kila habari unasikia juu ya mume, juu ya jamaa, juu ya watu fulani. Wengi sana walikosa maisha wakati